Yes, mtazamaji wa VOT Media, asante kwa kuendelea kuwa nasi, asante kwa kutuchagua. Endelea kulike, kucomment, kushare ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media, uendelee kuwa kwanza kuzinyaka na kuwa na hizi taarifa mbalimbali ambazo kimsingi tunakupenyezea. Bado tuko mwanzoni kabisa mwa mwaka 2024, area mwaka mpya pia kwako, na asante sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Mimi na taarifa ambayo kimsingi nitakusogezea hapa, naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai, na taarifa kuhusu mmoja kati ya wanamichezo, mwanariadha wa zamani wa mbio fupi, namzungumzia Oscar Pistorius ambaye yeye ni raia wa Afrika Kusini, na kama una kumbukumbu nzuri, huyu ni mwanariadha ambaye alihukumiwa kifungo mara baada ya kumuua mpenzi wake. Alimuua mpenzi wake kwa kumpiga risasi na mwisho wa siku akahukumiwa kifungo mwanamichezo huyu ama mwanariadha huyu wa mbio fupi. Lakini ripoti ni kwamba anaanza maisha mengine mapya na ataachiwa huru rasmi leo kwa kosa hilo ambalo alilifanya kimsingi la kumuua mpenzi wake. Ulimwengu wa wapenda michezo siku ya hivi leo baadaye watashuhudia tukio la kuachiwa huru kutoka gerezani mwanariadha wa zamani wa mbio fupi Oscar Pistorius, raia wa Afrika ya Kusini. Nyota huyo anaachiwa huru. Hii ni mara baada ya kutumikia kifungo kwa miaka isiyopungua 9 gerezani, na sasa ataenda kutumikia kifungo cha nje ambacho kitakwenda hadi mwaka 2029. Unaona vizuri bana. Mwanariadha Oscar ambaye hivi sasa ana miaka 37, yeye alihukumiwa kifungo cha miaka 13 jela baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mpenzi wake Reeva Steenkamp kwa kumpiga risasi mara 4. Alimpiga risasi mpenzi wake mara 4 kipindi hicho miaka ya nyuma kidogo hapa, kwa wale ambao wamekuwa wakifuatilia sana taarifa hizi na kesi yake ilindima ilikuwa ni mwaka 2014 hivi nakumbuka, ndo hii kesi ilianza kuchukua nafasi. Kwa hiyo alimuua mpenzi wake Reeva ambaye alikuwa ameingia ndani ya nyumba hiyo wakati Oscar akiwa bafuni. Na katika utetezi wake nyota huyo alisema kwamba alifyatua risasi ikiwa ni sehemu ya kujihami, kwani alidhani aliyekuwa ameingia ndani basi ni mwizi ameingia kwenye nyumba yake. Kwa hiyo akajikuta amepiga risasi hizo nne ama risasi mara nne, na risasi ambazo zilileta sintofahamu na mwisho wa siku zikapelekea mpenzi wake kupoteza uhai wake, kupoteza maisha. Sasa masuala yakawa ni mengi, inawezekana kweli alifikiria hivyo kama ambavyo amejitetea, ama pengine ilikuwa ni mpango wake kuhakikisha kwamba anautoa uhai wa mpenzi wake, kwa sababu tunafahamu kwamba siku hizi mapenzi yamekuwa na mambo mengi sana. Watu wengi wanashindwa kuvumilia mambo ambayo yapo kwenye mapenzi. Kwa hiyo mambo yalikuwa hivyo. Kwa hiyo Oscar yeye amekuwa na maadui wengi sana. Maadui yake wamekuwa wengi sana tangu afanye tukio la mauaji na kupelekwa mahakamani. Baadhi walijionyesha hadharani wakati kesi yake inasikilizwa kwenye mahakama ya North Gauteng High Court mwaka 2014. Kwa hiyo maadui pia wapo, na wakati huu anarejea tena uraiani na atatumikia kifungo cha nje kabla ya kumaliza adhabu yake mwaka 2029. Kama mwanamichezo mpenda riadha na michezo kwa ujumla kutoka katika ulimwengu wa michezo, pengine ili umelipokea vipi? Maoni yako ni yapi pia kuhusiana na maisha mapya yanayomsubiri Oscar Pistorius ambaye yeye ni raia wa Afrika Kusini ambaye ameachiwa huru na atakuwa kwenye kifungo cha nje mpaka mwaka 2029? Komenti yako na muhimu sana, weka chini hapo ili tuweze kwenda pamoja. Mimi naitwa Nahodha Mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, VOT_media, alafu kila kitu kiende vizuri kabisa bila shaka yoyote, au vipi? Asante, uwe na wakati mwema.
Kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.